Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sasa kilichopelekea nimpigie simu huyu mwamba bwana Alois Komba, huyu ni wakili msomi ambaye yeye ndo anamsimamia injinia Mustafa Himba ambaye anasema kwamba yeye anataka pesa yake bwana, kwa sababu amepiga kila simu, kila simu hapati watu wa kumuunga mkono, anaambiwa tayari wa kuunga mkono ameshaisha.
2021. Kwa hiyo
Sasa kilichonisababisha nimpigie msimamizi wake bwana wakili msomi Alois Komba ambaye hashiki simu kwa sasa ni hiki ambacho alikizungumza jana.
Nijibu swali lile la mkutano ulifanyika Moshi, mkutano mkuu ambao wajumbe tuliwasikia wengi mle wanamsifia rais aliyepo madarakani, wanasema wewe mpaka vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, nikaona viongozi wao wanasema, na wengi wakasema wakishatamka na hao, si ndio? Mimi nikawa natarajia hizi lawyer hawatatangaza tena uchaguzi. Really, that's what I was waiting. Kwamba baada ya pale wangesema tu tumeshampitisha mgombea mmoja. Sasa wametoaje tena fomu? Wameletaje tena mchakato? Na hata hii nafasi moja ya urais. If he was really endorsed before the announcements or the pronunciations of this election. Yani kama alishabi endorsed kwa staili ile, na ambayo ukiangalia kwenye katiba na kanuni tena inapingana, hawapaswi kufanya vile. Imekuwaje tena wameleta na hii kalenda matukio nafasi moja ya rais? Kwa hiyo ile ilichezwa kama siasa zetu zingine za kawaida za nje maybe, lakini tunachosema sisi ni kwamba hakukuwa endorsement inafanyika baada ya mtu kupewa fomu yake, ndio anaenda kufanya endorsement. Sasa kama kuna uelewa huu ambao nimeona hata kwenye Twitter, mwanamichezo mmoja maarufu na mheshimu sana kaeleza, inaweza akathibitishwa hata kabla huko, sio kichukulia mkutano na ile fomu sio ilitembea pale pale ya huyo aliye endorse bwana, wewe wa moja wewe chama cha madaktari sasa, okay, wewe chama hebu tumalize hapa hapa, pakanayo hapo akasubiri. Hilo nalo lingetakiwa liseme transparency. Nimekuambia kanuni za utawala bora kuna uwazi. Mtu anaposema nitadai haki yangu, yani interpretation mahakamani, no, ningependa muiondoe hiyo. Yani hata waandishi habari wengi sana, ukienda mahali hii haki yangu siwezi kuibiwa, mtu tayari anaanza kupo courts. No, no, kuna administrative matters, kuna haki ndani ya shirikisho yenyewe unaweza kudai. Yani the first step, huyu nikimshauri hata mimi kama wakili wake, naambia go to the electoral committee, nenda kwenye kamati yenyewe ya uchaguzi, kadai hela yako. Ni kama kuna utapeli hapo, kadai hela yako pale, alafu tusikie majibu yao kwamba nilichukua fomu ambayo ilikuwa na sehemu kwamba lazima kuna endorsement, kumbe mlinipa mkijua endorsement haipo, ilishaisha, mnaweza kumrudishia hela yangu. Administratively tunakwenda pale, from there tunajua wapi wapi. Kwa hiyo napenda hizi notions zipo sana Watanzania, ukisema mtu nadai haki yangu, kweli ibara ya 107A ya katiba ya nchi inasema chombo pekee kitakachotenda haki au kitakachoshughulikia masuala ya haki ni mahakama. Unaona? Lakini unaenda kwenye mahakama ile ile inakwambia, mbona umekimbilia kuja kwetu? Mbona tumeangalia katiba na taratibu, itakiwa kwanza uende kule uende kule. Mambo ya ajira, kumbe itakiwa kwanza kwenye
Haya, hapo anaendelea kuelezea namna ambavyo atadai haki yao, lakini umemsikia vizuri kwamba tayari kwenye mkutano uliofanyika pale Kilimanjaro Moshi, tayari viongozi wa vilabu kwa maana mwenyekiti wa klabu kama wa Simba tulishamtaja hapa, injinia naye walimuunga mkono tayari Wallace Karia. Lakini kama tayari walishamuunga mkono na tayari ameungwa mkono na wanachama wengi, wai uchaguzi utangazwe? Hiko ndicho ambacho anaendelea kutoa maoni yake hapo. Na huyu ni wakili msomi ambaye yeye ndo anasimamia shughuli nzima ya uchukuaji wa fomu, lakini pia na kuhakikisha pia bwana injinia Mustafa Himba anafanikiwa kupita kwenye huu mchakato, lakini mpaka sasa mchakato umedunda na leo saa 9 wanarudisha fomu.
kupita bila kupingwa.
Yaani kuna mazingira yanatengenezwa kama.
Sawa. Ngoja tutarudi Lusajo, tutarudi kwenye maswali yako hapo. Mimi nampigia moja ya waandishi wa kongwe kabisa wa habari hapa nchini, Charles Abel, ambaye yeye pia ni mmoja wa watu ambao walichukua pia fomu wakihitaji pia nafasi ya ujumbe. Sasa atuambie na yeye amepata na habari ya endorsement ikoje pia, ili tuweze kueleweshana hapa pia, sio ili mambo yaende sawa. Charles Abel najua nimemtoa, alikuwa kwenye kikao, lakini kwa jambo hili nyeti kweli kweli tufahamiane hapa kidogo.
Share mawazo.
Bana mtaalam Charles Abel Kisu, habari za wakati huu ndugu yangu?
Mambo vipi sasa?
Salama bwana, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Sawa sawa bana, sisi tumekupigia, tumekutoa kwenye kikao umeniambia, lakini kwa mustakabali mkubwa kabisa kupata pia kufahamu na watu kufahamu zaidi kuhusiana na uchaguzi huu ambao unafanyika wa shirikisho la kandanda Tanzania kwa upande wa wajumbe, lakini pia upande wa eneo hilo la urais wa TFF. Wewe pia ni mmoja wa watu wa tiania ndugu yangu, hebu tuambie ulikuwa unatia nia katika eneo lipi?
Mimi nilikuwa na nia ya kugombea ujumbe wa kamati ya utendaji kwa kanda ya ambayo imehusisha mikoa Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara,
Okay.
lakini kwa bahati mbaya nimekosa endorsement. So imeshindikana kwangu mimi kuchukua kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Umekosa endorsement. Wewe hujapata hata endorsement moja?
Sijapata hata endorsement moja kaka.
Ilikuwaje before hujaenda kuchukua form na kulipia na kila kitu, haukufahamu hilo before ama ilikuwaje Charles mwandamizi?
Nilikuwa nafahamu na nilikuwa naamini ninaweza nikawashawishi watu wa endorsement nipate angalau endorsement moja ambayo kanuni za uchaguzi inahitajika ili mtu kupata sifa ya kugombea nafasi ya ujumbe wa utendaji kwa kanda ambayo anagombea.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya niseme kwa kanda yangu washindani wangu wameshafanikiwa kupata endorsement za kanda yangu ambayo ni kanda namba 1.
Okay.
So yes, kwa hiyo kila sehemu ambako nilikuwa najaribu kuomba hiyo endorsement, wao walikuwa wanasema kwamba tayari wameshatoa endorsement zao kwa wagombea wengine.
Ndio.
Kwa hiyo sikupata hiyo endorsement moja ambayo inahitajika kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. So naheshimu matakwa ya watoa endorsement ambazo klabu za soka za ligi kuu zilizopo katika kanda husika pamoja na vyama vya soka vilivyopo katika kanda husika.
Na mara baada ya wewe kukosa pia kuungwa mkono kwa maana hiyo endorsement, tayari ulishalipia pia fomu na haupo pia kwenye kinyang'anyiro kwa sasa. Unadhani kipi ambacho kinapaswa kubadilishwa au kurekebishwa kwenye kanuni hizi za uchaguzi ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa?
Kwanza niweke wazi, mimi binafsi sikuchukua fomu kabla ya kutafuta endorsement. Ili niliweke wazi, kwa sababu nafahamu kunahitajika endorsement. So niliamua kwanza kutafuta endorsement ili nipate uhakika kwamba hata nikienda kuchukua fomu tayari nina endorsement.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya ndo nikakosa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba sikuweza kutoa hela kwa ajili ya kuchukua fomu, kwa sababu tayari nilikuwa nishajijua nini, yani nilikuwa nishajijua kwamba hela yangu inakwenda kupotea kwa sababu sina hiyo endorsement ambayo inanikosesha haki ya kikatiba kugombea. Kwa hiyo nilianza kutafuta endorsement nikakosa, ndio nikafanya decision ya kutokugombea tena.
Okay. Wow. Kwa maana tayari ulikuwa uko aware na hicho ambacho kitatokea kwamba utachukua fomu utalipia, alafu baadaye hujafanya mchakato wa endorsement, hela yako italiwa na wewe ukaanza kwanza kutafuta endorsement, kisha ndio ukachukue fomu. Well and good. Lakini umesikia
Yes, kwa sababu nafahamu kanuni za uchaguzi. Unajua huwezi ukaingia kwenye uchaguzi ambao kanuni zake huzifahamu.
ndio.
Lazima uzifahamu kanuni ili ujue kuna A, B, yani ili ujue wapi na nini unatakiwa ukifanye na kwa wakati gani. Kama hujui kanuni za uchaguzi alafu unaingia kwenye uchaguzi, maana yake ushajiandaa katika kufeli. Umeona? Ukiniambia nini kibadilike, mimi of course unajua nina mtazamo chanya kwenye jambo la endorsement, kwa sababu lengo la endorsement ni kuoneka na kuonesha uungwaji mkono wa mgombea kwa watu wa familia ya mpira wa miguu. Maana yake kama nimekosa, kwanza ina maana kuna vitu viwili ambavyo navihisi vimeniangusha.
Ndio.
Moja ni tunasema nime maandalizi sikuyafanya kwa uhakika, kwa sababu maandalizi ningeyafanya kwa muda mrefu, maana yake ningejiweka karibu na hao ambao wanatoa endorsement, pengine ningepata hiyo endorsement moja. Lakini kitu kingine cha pili, Bado nimejifunza kwamba bado sina uungwaji mkono mkubwa kwa hao familia ya mpira ambao ndio watoaji wa endorsement. Kwa hiyo vitu vyote viwili ni vitu vya kufanyia kazi. Mimi bado na umri wangu ni kijana ambaye naamini na future kubwa ya mpira wa miguu. Naamini ninao muda wa kutosha kujipanga kwa chaguzi zijazo. Mungu akinipa uhai, naamini nitajitosa tena katika awamu zijazo za uchaguzi.
Kwa unataka kuniambia kabisa kwamba
Kwa hiyo mimi kuhusu endorsement sioni kwamba kuna sababu ya kubadilika, kwa sababu inaonyesha uungwaji wako mkono.
sawa.
Kama ukiwa ni mwanafamilia wa mpira ambaye umejitengenezea mahusiano ya karibu na watoa endorsement, maanake kuna urahisi wa kupata. Hao wanaopata hawapati kwa bahati mbaya, wanapata kwa sababu tayari washatengeneza mazingira haya ya kupata. Kwa hiyo nadhani nimejifunza. Kwangu mimi nimejifunza zaidi ya shughuli kwa mtazamo labda wa tofauti au labda mtazamo hasi.
Sawa. Lakini kwa upande huo wa endorsement umeeleza vizuri kabisa. Unadhani kwa namna ambavyo chaguzi hizi za TFF zinafanyika kutakuwa kuna urahisi wowote wa mtu mwingine kuingia na kupata nafasi hiyo, ukiachana walioko madarakani kwa sasa ambao tayari washatengeneza mizizi katika utawala wao, kwa maana tayari masuala ya endorsement kwao ni kitu chepesi kabisa?
Mizizi ni kuaminika, mizizi ni kuaminika. Yaani unajua lazima unajua tunaposema yani ni kuaminika, lazima tu, yani kitu ambacho najifunza ni kwamba kwa sisi ambao tuna hamu ya kuingia kwenye uongozi wa mpira, tunatakiwa tujiweke karibu na familia ya mpira.
Ndio.
Hata hao ambao wako madarakani hawapati hizo nafasi, yani hawapati hizo endorsement au hiyo mizizi hawaitengenezi kwa urahisi tu, ni kwa sababu wanafanya activities za mpira. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna ndoto, tuanze hizo activities za mpira kwa hao watu ambao watu wa mpira wao, kwa maana ya vyama shiriki na klabu, ili tuaminike na watuone kama sehemu yao. Lakini kama hatuonekani kwamba sehemu yao, tunakuja kuibuka tu wakati wa uchaguzi kama hivi, of course lazima mwisho wa siku tutakutana na changamoto kama hii. Kwa hiyo kila kitu kina funzo ndani yake. Of course mimi binafsi nimejifunza zaidi kuliko kunyoshea mtu kidole, kwa sababu tayari watu walishatengeneza mazingira yao tangu huko nyuma.
Sawa sawa.
Bwana Chazi, nilikuwa nataka nikuulize swali moja hapa ambalo ni la msingi sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulionyesha nia ya kutaka kuchukua nafasi ya ujumbe, lakini kuna kitu kimoja ambacho pengine watu wengi wanatamani kufahamu, na kitu hicho ni kuhusiana na swala zima la kanuni ambazo zimeainishwa kwenye katiba kwa upande wa uchaguzi. Ni kwamba je, endorsement unaanza kutafuta kabla ya kuchukua fomu ama baada ya kuchukua fomu ndio unatakiwa uanze kutafuta endorsement? Watu wanataka kufahamu kwenye hilo eneo.
Ndio.
Iambatane na hiyo endorsement, kwamba mimi labda mwenyekiti mkoa wa soka fulani nimempa endorsement mgombea huyu wa nafasi hii kwenye kanda fulani, au mgombea huyu mwenye nafasi hii kwenye nafasi labda ya urais.
Yeah.
Unaona? Sasa kwako wewe mgombea ni ngumu sana kupata endorsement ndani ya siku tatu. Yaani inawezekana umechukua fomu eti ndani ya siku mbili ukaanza yaani kwa sababu ndio maana nasema hakuna ulazima wa kutafuta endorsement, lakini unapotafuta mapema inakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kupata hiyo endorsement.
Ndio.
Wagombea wengi walishatafuta endorsement zao mapema, yaani walishaseti watu, yani walishaenda kuomba huko kwenye vyama na klabu mapema kwa kuhofia changamoto kama hizi ambazo sisi tumekutana nao, ambao tumekuja kutangazania muda huu wa uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu katika hali ya kawaida ukigombea ambaye ni nadra sana kwa chama kugombea mtu ambaye ni yaani anakuja kwa mara ya kwanza, yani kama ndo hivi haya, leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Kwa mfano mtu anaomba endorsement jana, tayari watu wameshakutana kutana huko tangu siku za nyuma kwenye ma event zao za kimpira, wametengeneza mahusiano yao. Kwa hiyo mtu anamwambia kabisa, bwana, itakapofika muda wa uchaguzi naomba uniendorse. Ni ngumu sana wewe kushawishi mtu ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo inashauriwa hizi endorsement usitengeneze mapema.
Sawa sawa. Bana sawa. Charles, ili kumaliza nikuache uendelee na majukumu hapo ofisini. Tumeona sasa baadhi ya watiania wameanza lawama, press conference zimeanza kufanyika huku na huku, Wale ambao waliwania nafasi pia ya urais wa TFF wameanza kusema kwamba wao wamekosa endorsement. Katika endorsement 47, 46 zote zimetoka, hakuna hata moja. Na wao wanakuja na hoja tofauti tofauti, lakini wanasema hela haziendi bure, lazima nipate pesa yangu niliyotoa kuchukua fomu na mambo kama hayo. Ushauri wako ni nini kwa hao ambao tayari wameanza minong'ono?
Hivi ndo kauli yangu ya mwanzoni kabisa nilizungumza kwamba tufuate kanuni na taratibu. Mimi umeona nimelalamika kuhusu pesa.
Haujalalamika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari nishafahamu kwamba siwezi kwenda kuchukua fomu na kurudisha bila kuwa na nini?
Ulipo
Na endorsement.
endorsement.
Na nilianza kutafuta endorsement kabla ya kuchukua fomu.
Ndio.
Kwa nini wamefanya hayo? Lakini ushauri ni kwamba tuzisome kanuni na taratibu za chaguzi ili kuepuka baadhi ya changamoto ambazo zinaepukika. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama hizo swala la pesa.
Na watu ambao pengine wanaibuka tu hawajatoka kwenye familia ya mpira wakataka nafasi hizi za uongozi, inaweza ikawa
Mimi ninachoamini kila mtu ambaye anawania nafasi ya uongozi kwenye mpira ni mtu wa mpira, lakini kuna uongozi hauji bila kufuata kanuni na taratibu. Kuna kanuni na taratibu zake, sababu tukisema kanuni na taratibu zisipowekwa, maana yake tunaweza tukajikuta watu 500,000 au watu milioni wote wanataka uongozi, kitu ambacho kinaweza kisilete picha nzuri.
sadata.
Kwa jambo la msingi turudi pale kwanza kwamba kanuni za uongozi zinasema nini kujifunza, changamoto za vitu.
Kwa hiyo pesa imeondoka, hiyo haipatikani, yarudi hiyo. Hiyo pesa ile ikienda imeenda, kwa maana hiyo.
Hivi nikuulize swali moja.
Niulize ndugu yangu.
Hivi naomba nikuulize swali moja.
Niulize ndugu mwandishi.
Ili uingie Marekani unatakiwa uwe na nini?
Uwe na visa.
Visa, sio?
Uwe na visa ndio.
Kwanza maombi ya visa unalipia au yalipii?
Naam?
Maombi ya visa unalipia au yalipii?
Nalipia tena hela ndefu tu, nalipia, lazima nilipie.
Ukisema ambao wanaomba visa wanapata visa kwenda Marekani.
Unasema? Sijakusikia?
Yaani watu wote ambao wanaomba visa kuingia Marekani wanapataga visa?
Hawapati. Vigezo ni vingi. Unaingia Marekani, uko shughuli gani?
Haya, sawa. Hela yao wanarudishiwa.
Hela yao?
Yaani hela unatumia kuombea visa unarudishiwa.
Hela irudi baba.
Au ukienda airport ukikata tiketi ya ndege alafu mwisho wa siku ukakosa labda kibali cha kusafiria, hela yako kama shirika la ndege na kurudishia.
Nimechelewa. Hata ukichelewa, mfano unaenda Mwanza ukachelewa tu ule muda ndege imepaa, hela irudi, utakata tiketi mpya.
Nikutakia asubuhi njema David bwana mjibu.
Wala asante sana, tutapambana bwana, next season uingie bwana.
Inshallah, naomba utulie kuunga mkono.
Tuko pamoja Charles. Bwana ameniuliza maswali mazito kwamba bwana una Marekani bwana Kisiki lazima upate visa. Na ukilipia visa ukakosa visa lako inarudi hairudi.
Kaka, kwa hiki alichokisema mwandamizi. Kwa sikilize basi, mbona cheka sasa?
Tayari.
Eh? Kwa hiki alichokisema mwandamizi, unaweza kutafuta endorsement urudishe, ukachukua fomu uje urudishe.
Au jamaa ameliwa.
Ah, imeenda nadhani.
Hakuwa na aware.
Sasa kwa mtindo huu hamna mtu akalia. Mpaka sasa mimi naacha.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.